Serikali ilipeleka ombi na bunge letu liliridhia mabadiliko ya sheria, tukaondoa kipengele cha tozo kodi kwa nyasi bandia. Hivi tunavyozungumza, hii ni katika kuhamasisha sera yetu ya maendeleo ya michezo imesema kwamba katika kuendeleza michezo hasa hasa eneo la miundombinu tunatakiwa tushirikiane na wadau wa sekta mbalimbali. Kwa sasa ili kuwatengenezea, wizara ya kisekta kazi yake ni kuwatengenezea mazingira wezeshi hao wadau wengine na wenyewe waweze kutengeneza hivyo viwanja. Kwa hiyo tukapeleka ombi na serikali yetu kama ilivyo kawaida kwa kushirikiana na muhimili wa bunge ikapitisha sheria, tukaondoa tozo kwenye nyasi bandia. Kwa hivi tunavyozungumza, mdau yoyote, taasisi yoyote inayotaka kujenga kiwanja kwa kuweka nyasi bandia atanunua nyasi zake tu, hatatozwa kodi yoyote. Na tumeshuhudia maombi ni mengi ambayo yamewasilishwa kwetu, lakini mpaka sasa ambayo yameshapata approval na viwanja vingine vimeshajengwa ni uwanja unaotumika na timu ya Namungo, lakini KMC, Singida wameomba pia, JKT pia wameomba, Fountain Gate, kuna shule ya Muhimbili na wengine wengi wanaendelea kuja. Kwa hiyo tunaona ni jinsi gani ile slogan yetu ya kutaka kuwa na miundombinu mingi ya michezo itakwenda kufanikiwa, kwa sababu tayari tunatengeneza mazingira wezeshi pia kwa wadau wetu wengine pia, ili waweze kutuunga mkono, kwa sababu miundombinu haiwezi kujengwa na wizara hii peke yake au na serikali peke yake. Tunatamani kuona private sectors, taasisi zingine ambazo sio za michezo na zenyewe ziweze kujenga, lakini lengo letu sisi ni kuwatengenezea mazingira wezeshi. Kwa serikali ikaondoa kabisa kodi hiyo ya nyasi bandia, na tunaendelea kuona ni eneo gani lingine ambalo tunaweza tukaendelea kuomba kuondoa vizuizi vyovyote vinavyoweza kusababisha kurudi nyuma kwa maendeleo ya michezo.